Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Natumaini kwamba uko mzima wa afya. Jina langu naitwa Mwinjilisti Evod Medson, niko na Evangelist
Isha.
anaitwa Isha. Kitu kimoja ambacho nataka niongee na wewe siku njema ya leo, mtazamaji ambaye unanitazama ukiwa TikTok, ukiwa Instagram, ukiwa Facebook pamoja na YouTube. Nataka niseme kitu kimoja na youth na kijana, ni kwamba maisha yanaenda kasi sana, dunia inazidi kuharibika sana. Ni nani ambaye anaweza kukomboa kizazi chetu isipokuwa sisi wenyewe vijana kuchukua jukumu na kumkimbilia Yesu Kristo, kutazama Golgotha msalabani, kama vile wale wanyang'anyi wawili walivyokuwa pale msalabani. Mmoja akakashifu, mwingine akasema, Bwana, naomba unikumbuke utakapokuwa katika ufalme wako. Sasa kijana mwenzangu, nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba katika hii karne ya 21 maandiko yanasema, nimeandikia nyinyi vijana kwa sababu mnazo nguvu na maneno ya Mungu yanakaa kwa wingi ndani yenu. Sisi kama vijana inatakiwa tuwe ni nguzo ya kwanza kupeleka injili mbele, kuambia watu habari za upendo wa Yesu, kuambia watu kuwa Yesu anaokoa, kuambia watu kuwa Yesu anaponya. Na maandiko anasema, Yesu Kristo anasema kwamba na ishara hizi zitafuatana na wao waaminio. Ne? Aliyeamini ni nani? Aliyeamini ni yule aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Oh yes.
Kwa hiyo usichukulie poa, toka kanisani, nenda mtaani, nenda vichochoroni, nenda kila kona, kama vile Yesu alivyoagiza wale watu waende kila kona, wakaalike, wakamchukue kila mtu, kila kichochoro. Nami nakupa agizo kijana mwenzangu kwamba time imeisha, muda umeisha.